Jijini Dar es Salaam. Hatimaye mtangazaji wa EFM Radio Gerard Hando aingia katika sintofahamu baada ya kuongelea swala la mikopo. Gerard Hando ni mtangazaji wa EFM katika mjadala wao mkubwa kabisa wa kujadili mikopo inayokopwa katika benki za dunia. Gerard Hando aliingia in deep kabisa katika kujadili mikopo hiyo. Sasa aingia sitofahamu na mwajiri wake katika sehemu yake anayofanyia kazi hapo katika EFM, na moja kwa moja mjadala ni mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, ikisemekana Gerard Hando ameifukunyua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiundani zaidi katika mikopo inayoendelewa kukopwa na Jemedari Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwajiri wa Gerard Hando, mmiliki Jim Majizo wa EFM Radio, ameweza kumweka kitimoto mtangazaji huyo wa kipindi cha asubuhi Gerard Hando katika kuongelea masuala ya mikopo inayoendelezwa na kukopwa na nchi ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.